Kwa tulisema binadamu ana aina jumla tano za kukua. Mwanadamu anakuwa kiroho, spiritual growth. Mwanadamu anapaswa kukua kimwili, physiological growth. Mwanadamu anapaswa kukua kijamii, sociological growth. Mwanadamu anapaswa kukua kihisia, kaona psychological growth. Na mwanadamu anapaswa kukua kiakili. Jamani, si ndio eh? Intellectual growth. Sasa unapokuwa katika maeneo hayo yote ndio tunasema unakuwa kiuwiano, balanced growth. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa kiuwiano. Na tofauti na kukua kwa Bwana Yesu, tuliona sisi kanisa la TAG tunalo tatizo, na hili ni tatizo kwa makanisa mengi ya Kipentekoste hapa Tanzania na sehemu nyingi za dunia, kwamba tunakuwa lakini hatuna uwiano katika kukua kwetu. Jamani, amina. Na wakati umefika tulete uwiano katika kukua kwetu. Tumejikita kukua katika kiroho, spiritual growth, lakini hatufahamu kwamba huyu mwanadamu ambaye ni kiroho anayo mahitaji ya kihisia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anayo mahitaji ya kijamii, anayo mahitaji ya kimwili, anayo mahitaji ya kiakili, ambayo kama taasisi ya kimungu ambayo ndiyo mwanzo wa mambo yote. Jamani, haleluya. Tunalo jukumu la kumhudumia huyu mwanadamu katika mahitaji yake yote. Mwaka 2015 Baraza la Umoja wa Mataifa lilikaa baada ya mchakato mrefu. Baraza la Umoja wa Mataifa kukaa na kufanya SWOT analysis ya dunia, na wakaona kwamba dunia, nchi zote za dunia zikakubaliana kwamba sasa hivi dunia ina matatizo makubwa 17. Matatizo makubwa ya dunia mangapi jamani? 17. Kwa hiyo tuungane kama dunia kuyatatua matatizo haya 17. Na baada ya makubaliano yale, mwaka 2016 nchi zote za dunia na taasisi zote za Umoja wa Mataifa na dunia zikazindua rasmi utekelezaji wa kuondoa suluhu, kuleta suluhu, kuondoa matatizo hayo ya dunia. Sasa huo ndio mwelekeo wa dunia. Na tukaona sisi kama idara ya miradi na maendeleo na kama kanisa makini hapa nchini, Bwana asifiwe, lazima tuyajue haya na lazima tujipange kutatua matatizo haya ya dunia, maana tumekwisha fanyiwa kazi tayari ya uchambuzi. Bwana asifiwe. Sisi ni kufahamu na kutengeneza miradi itakayo Tatua matatizo haya. Na ukisoma yale mambo yote 17, yote yale ni yako kwenye neno la Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu limesema habari zake. Neno la Mungu limeongea habari zake. Na katika mambo haya 17, jana tuliangalia mambo. Jambo la kwanza tuliloangalia jana ni kuondoa umaskini. Kuondoa umasikini. Jambo la pili, kuondoa njaa na kuleta usalama wa chakula. Sema zero hunger. Janga la njaa lisiwepo duniani, lisiwepo Afrika, lisiwepo Tanzania. Jambo la tatu tulisema afya bora na ustawi wa binadamu. Health and welfare, afya bora na ustawi wa binadamu. Jambo la nne tulisema elimu bora, quality education. Vyuo vipo na elimu ipo. Tatizo kubwa sio idadi ya shule la dunia, pamoja na kwamba bado taasisi za elimu zinahitajika, lakini hilo sio tatizo la dunia kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Jamani, amina. Tatizo kubwa la dunia ni ubora wa elimu inayofanya nini jamani? Inayotolewa. Sasa kama idara ya miradi na maendeleo lazima tuwe quality controller, jamani, amina, wa elimu inayotolewa. Jambo la tano, usawa wa kijinsia, gender equality. Na tuliongea hapa kwa mapana sana jana kwamba nini tunaweza kufanya kama idara ya miradi na maendeleo katika eneo hili. Jambo la sita, upatikanaji wa maji safi na salama, clean water and sanitation. Hilo ni tatizo la dunia. Hilo ni tatizo la dunia. Jambo la saba tulisema nishati safi na ya bei nafuu. Nishati safi na ya bei nafuu. Clean energy. Clean and energy or affordable and clean energy. Nishati safi na ya bei nafuu. Kwa sababu nishati nyingi zinazotumika duniani sasa hivi zina athari kubwa sana kwa mazingira. Jamani, si ndio eh? Jana nilikuwa nasoma shirika la ndege la Ufaransa. Shirika la ndege la Ufaransa. Ufaransa wanatengeneza ndege. Zile za Marekani zinaitwa Boeing, si ndio eh? Hizi za Ufaransa jina lake linaitwa nini sijui? Airbus. Kampuni yao ni Airbus. Wao wanaongoza sasa hivi dunia katika uvumbuzi wa aina ya mafuta mapya, aina mpya ya mafuta ya ndege ambayo haitatoa moshi. Jamaa, si unanielewa eh? Haitatoa moshi. Na wamekuwa wanafanya majaribio sasa kwa mwaka mzima, na majaribio yameonyesha mafanikio makubwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndege ambazo hazitoa moshi, hiyo ndio clean energy. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Juzi tulisoma hapa Tanzania kuna Mtanzania mwenzetu amegundua gari la kutumia umeme. Jamani, si mmeona eh? Na wamefanya uzinduzi wa lile gari la kutumia umeme. Na mimi nilijitahidi nilipojua kuangalia kile kipindi, nikisema hawa wanafanya mazingaombwe ya ukweli. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Nikaona kweli gari imetoka. Jamani, amina. Ehe. Watu wa Mungu tuko wapi? Bwana asifiwe. Idara ya miradi lazima tufikirie mambo makubwa na tupange mambo makubwa. Jamani, amina. Hebu mtikise mwenzako, mwambie fikiri mambo makubwa, panga mambo makubwa, mwambie fanya mambo makubwa. Jamani, haleluya. Ninyi ni idara ya miradi ya taifa. Bwana asifiwe sana. Fikirieni kitaifa taifa, kibara Afrika, bara la Afrika, kidunia dunia. Bwana tuko. Sasa haya ndio mambo saba ambayo tuliangalia, na nataka tujitahidi twende haraka leo. Jambo Baba, katika jina la Yesu, bariki uwepo wetu hapa. Nitumie kuwa chombo cha baraka na neema. Leo neno hili lisikizishwe katika mioyo yetu na lizae matunda. Kwa jina lako Yesu nimeomba, amen. Jambo la nane, tatizo la dunia na hili bara la Afrika na ni tatizo la nchi yetu. Ajira bora kukua kiuchumi. Ajira bora na kukua kiuchumi. Ajira bora na kukua kiuchumi. Hili ndilo moja kati ya tatizo kubwa la dunia, la bara la Afrika na dunia na Tanzania kwa ujumla. Ajira kuwa kiuchumi. Hebu muulize mwenzako, wewe unafanya nini kutatua tatizo la ajira la dunia? Hebu tusome andiko katika Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza sura ya wa pili sura ya 3 na mstari wa 10. Wathesalonike wa pili sura ya 3 na mstari wa 10. Naomba wote tusome nyuma yangu. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Ajira bora na kukua kiuchumi. Anasema mtu asiyetaka kufanya kazi basi asile chakula. Na consequently kama mtu hali chakula, matokeo yake ni fanya nini? Ni kufa. Kwa nini? Kwa sababu heshima ya binadamu ipo katika kufanya kazi. Utu wa mwanadamu upo katika kuzalisha. Mwanadamu ameumbwa ili afanye kazi. Utu wa mwanadamu upo ili kuzalisha. Sasa kama hufanyi kazi na huzalishi, maana yake pia uchumi utafanya nini? Utaathirika. Uchumi hautapatikana. Maana unapofanya kazi kwa maarifa. Jamani, amina. Na unapozalisha kwa maarifa ndipo uchumi unapatikana. Sasa kama wewe ushiriki katika huu mnyororo wa kukuza uchumi wa jamii, kukuza uchumi wa taifa, kukuza uchumi wa bara na dunia, basi Mungu anasema usile, na kama huli maana yake ufe tu. Kuishi kwa maneno mengine kunakuwa hakuna maana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nasoma moja la Kipentekoste liko Afrika Magharibi. Hili ni kanisa la Kipentekoste kama sisi. Sasa nilikuwa nataka kujua wao kama kanisa wameweza kuchangia ajira ngapi katika taifa lao. Jamani, Bwana asifiwe. Wameweza kuchangia ajira ngapi katika taifa lao? Kwa uchache ngoja nikusomee. Anasema kwa shule wanazomiliki wao wamechangia ajira za walimu na wahudumu wa shule 2239. 2239 mashule wanayomiliki, kwa maana sekondari, shule za msingi, chekechea na daycare, vyuo na vocational training centers. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndizo ajira walizochangia. Halafu taasisi za afya wanazomiliki wana jumla ya wafanyakazi 856. 856. Halafu idara wanazozimiliki na miradi ya kiidara ya kitaifa. Sasa hapa administrators, operational managers, jamani mnanielewa eh? Operational managers, yani watu wa utawala, watu wa uratibishaji wa mambo mbalimbali ya kitaasisi mbalimbali wanazomiliki wao wamechangia watu karibu 355. Kijumlisha hapo unaona wenzetu wanakaribia mchango wao wa ajira karibu watu 4000. Bwana asifiwe sana. Sasa muulize mwenzako, nyinyi jimbo lako linachangia ajira kiasi gani katika mkoa wako? Kwa miradi ya jimbo lako. Section yako zinachangia miradi kiasi gani katika wilaya yako kwa idadi ya miradi mlio nayo? Kanisa lako wewe linachangia ajira kiasi gani katika kata unayotoka? Kanisa lako wewe, hebu muulize mwenzako, si wachungaji mko hapa, kanisa lako wewe linachangia ajira kiasi gani katika kata inayotoka? Jamani, amina. Naona watu hawataki hata kumuuliza mtu. Mimi niliposoma hii nikajiona mimi kama sisimizi kabisa. Sasa mimi nafanya nini? Jamani, amina. Hili ni tatizo. Na sisi ndiyo taasisi ya kimungu tumewekwa hapa nchini. Jamani, amina. Kwa nini tunafikiria tu kwamba serikali ndio inapaswa kuleta ajira za watu? Kwa nini tunafikiria tu kwamba serikali ndio inapaswa kuleta ajira za watu? Wakati sisi wote moja ya jukumu tulilowekwa hapa ni kuhakikisha kila mtu anazalisha. Jamani, amina. Mimi nikajitia moyo kidogo. Maana na kanisa kangu kale pale Morogoro at least tumeajiri watu 45 jumla. Wako kwenye payroll ya kanisa. 45. Nikajitia moyo. Jamani, amina. Kihesabu nursery school zetu, Pre and primary school zetu, hospitali zetu, kanisa tu, wachungaji wenyewe wasaidizi tu, wachungaji tu tuko 11. Nikasema na mimi afadhali kidogo. Lakini nikijitathmini kitaifa, mimi ni sisimizi, nikajisikia vibaya. Kwa hiyo leo nimekuja hapa na hasira. Jamani, amina. Idara ya miradi na maendeleo, tuamke. Nasema tuamke. Tunalo jukumu la kutengeneza ajira kwa ajili ya wengine. Kutengeneza ajira kwa ajili ya wengine. Tunao vijana wengi wa kanisa letu wamemaliza vyuo, wamemaliza vyuo vikuu, wana kiroho kizuri sana, wana maadili mazuri sana, kwa mamia kama sio maelfu, lakini hawana ajira. Je, kama idara ya miradi na maendeleo, ni nini tunaweza kufanya kutatua tatizo la vijana wetu? Maana nimesema kila jamii isitegemee kuna mtu huko nje atawakomboa. Every society, every institution has to redeem itself. Kila jamii lazima iweke mikakati ya kujikomboa yenyewe. Jamani, amina. Wakitokea kunguru huko wakaleta mibaraka, hizo ni kunguru tu. Haleluya. Ni lini wewe utaitwa mwajiri? Jina mwajiri, Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutengeneze ajira na tuwe na mchango kutatua tatizo hili la taifa kama idara ya miradi na maendeleo, kutatua tatizo hili la bara la Afrika na dunia. Sasa kama basi huwezi kutengeneza ajira, unawasaidiaje hawa vijana? Siku moja tuna vijana wengi pale kanisani ambao wamemaliza vyuo, wamemaliza vyuo vikuu, wamemaliza ngazi mbalimbali za elimu, wana vyeti, vijana wazuri sana, lakini hawana ajira. Katika desperation nikaenda kwenye maombi, nikaomba kwenye chumba changu cha maombi. Bwana akasema nami, akasema anzisha fellowship ya Do Not Pass Me By. Usinipite Mwokozi, unisikie. Unapozuru wengine unifanye nini? Usinipite. Jamani, Bwana asifiwe. Nikasema hii very strange. Halafu hawa watu watakutana kwenye maombi. Wote vijana wa kanisa la Bethel ambao hawajaajiriwa, hawana ajira, wamemaliza vyuo na vyuo vikuu, tutakuwa na fellowship ya maombi mara moja kwa wiki kuanzia saa 12 mpaka saa 2. Jamani, amina. Na hapo kwenye hiyo fellowship mimi Bwana nitakutana nao. Jamani, amina. Basi nikamwambia mke wangu, ambia mke wangu leo nimepata kitu cha ajabu. Nikamwambia hebu niambie, nikamweleza eti tuanzishe fellowship itaitwa Do Not Pass Me By. Halafu nikamweleza yale Mungu atafanya. Basi nikaenda kwenye baraza la wazee nikawashirikisha yale ambayo nimeambiwa. Nilipowashirikisha wakakubali. Tukatengeneza mwongozo wa fellowship. Tukateua mchungaji wa kusimamia hiyo fellowship. Jamani, Bwana asifiwe. Tukatangaza tangazo la kwanza, mjiorodheshe wote vijana, wakajiorodhesha. Tangazo la pili wakajiorodhesha, tangazo la tatu wakajiorodhesha. Tukasema sasa tunakutana siku fulani. Jamani, amina. Tukakutana.
Walipokutana wale vijana wakakubali. Tukaanza maombi mwezi wa kwanza. Mwezi wa pili washirika ambao wako kwenye mashirika mbalimbali wakaanza wakasema, sasa sisi tunaomba kwamba tukipata huko, tukinusanusa ajira popote duniani, tuwe tunazileta kwenye Do Not Pass Me By. Halafu vijana wao wana apply. Jamani, amina. Kwa hiyo wako wengine madokta pale wakaanza wananusanusa, wana Google, wanatafuta matoleo ya ajira sehemu mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Jamani, amina. Wakawa wanaleta pale kwenye Do Not. Jamani kuna hii linki. Jamani kuna hii linki. Zingine ni scholarship za masomo. Jamani kuna hii linki. Jamani kuna hii linki. Jamani kuna hii linki. Haikupita miaka miwili, wale vijana wote walipata ajira. Jamani, amina. Wengine wakaamua kuanzisha kampuni zao wenyewe kujiajiri. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa kama huwezi kutengeneza na uwezeshaji je? Hebu muulize mwenzako, wewe kutengeneza ajira huwezi, na uwezeshaji pia huwezi. Bwana asifiwe. Kukaa na vijana ambao wana vyeti vyao, wana ajira zao, wamejaa kanisani, na mchungaji unaona sawa tu, na unakaa unaona sawa tu, haikusumbui. Kuwa kusiko na uwiano. Baba unayeangalia kiroho tu cha watu, hujui mambo ya kijamii ya maisha yao, hujui mambo ya kimwili ya maisha yao. Huo sio ubaba. Jamani, amina. Mungu atusaidie. Wangapi wanasema nitafanya kitu kuchangia ajira na kukua kwa uchumi? Jamani, Bwana asifiwe. Na tuna kazi kubwa ya kufanya kama kanisa, kushirikiana na Mheshimiwa Rais katika eneo la kukuza uchumi. Jana mmesikia hotuba yake, juzi tulikuwa uchumi wa kati, lakini sasa tumefanya nini? Tumeporomoka. Tumerudi kule kule nchi maskini. Kwa sababu COVID imetupiga chini kiuchumi. Na sasa imekuja Russia, imeweka msumari wa moto. Kwa tumepigwa. Mikakati ipo ya kuinua. Mungu abariki jamani, amina. Lakini hebu tushiriki kama idara ya miradi na maendeleo kukuza uchumi wa kanisa na kukuza uchumi wa nchi yetu. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa sababu uchumi wa washirika wetu ukikua, si sadaka zitakuwa, si zaka zitakuwa. Jamani, naongea uchumi, jamani, amina. Si michango itakuwa, si tutafanya mambo makubwa. Ndio. Sasa tufanye mambo mbalimbali ya kukuza uchumi wa watu wetu. Nimezungumza ajira, hapa nazungumza uchumi wa watu wetu. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu muulize mwenzako, wewe kuna mambo gani unayofanya kama idara ya miradi na maendeleo kwenye sehemu au kanisa la mahali pamoja au kwenye jimbo kukuza uchumi wa watu wako? Unafanya nini? Jamani, amina. Unafanya nini kukuza uchumi wa watu wako? Unafanya nini wewe deliberately kabisa kukuza uchumi wa watu wako kwenye section, watu wako kwenye jimbo, watu wako kwenye kanisa la mahali pamoja, au ndani ya idara? Ni nini unachofanya kama askofu au kama mchungaji au kama mkurugenzi au kama mwangalizi? Unajihusishaje na uchumi wa watu wako? Unataka tu fungu la kumi lije, lakini hutaki kujihusisha na chanzo cha hilo fungu la kumi.
ya watu wako. Jamani, amina. Unataka michango ije, lakini hutaki kujihusisha na chanzo cha hiyo michango itakakotoka. Unataka sadaka zije, lakini hufanyi lolote kuinua uwezo wa huyo mtu kutoa sadaka kubwa zaidi. Jamani, amina. Kuna aina gani ya semina za ujasiriamali ambazo zipo pale kwenye section, zipo pale kwenye jimbo? Semina za ujasiriamali, mafunzo ya ujasiriamali, uwezeshaji wa uelewa na ufahamu. Jamani, si unanielewa eh? Ni nini unachowafundisha wale watu kuhusu uchumi? Ni lini mara ya mwisho ulifanya semina ya uchumi kwa wale watu wako? Unafanya nini kwa wale ambao tayari wako kwenye shughuli mbalimbali za uzalishaji? Unafanya nini ili kuwawezesha wazalishe zaidi, wasonge mbele zaidi? Kuna wakati mimi huwa naomba sana kwa ajili ya washirika mambo ya masuala ya uchumi tu. Naomba. Na huwa napata ideas. Mungu ananipa wazo. Mwambie mshirika fulani aanzishe biashara hii. Mwambie mshirika fulani afanye kitu hiki. Na huwa naenda nawaambia, mimi siendagi ningesema Bwana amesema, huwa sina hiyo tabia. Nawaambia nimepata wazo moyoni kwamba wewe ukifanya hivi utatoboa. Wewe ukifanya hivi utatoboa. Bwana asifiwe. Na kwa kweli wapo washirika ambao wameelewa jinsi Mungu anavyosema na mimi. Jamani, amina. Na wanatii na kweli wanatoboa. Haleluya. Jamani, haleluya. Ni kweli wanatoboa. Sasa idara ya miradi na maendeleo, hii ni idara ya kutatua tatizo la kiuchumi la washirika wetu. Haleluya. Ndio. Tunataka tuwe na mamilionea wengi ndani ya TAG. Wake kwa waume. Jamani, amina. Tunataka tuwe na mabilionea wengi ndani ya TAG. Wake kwa waume. Tunataka tuwe na matrilionea wengi ndani ya TAG. Wake kwa waume. Tukitaka ndege, helikopta ya askofu wa jimbo, sio tufanye mchango jimbo zima. Mshirika mmoja tu Hosea anasema mimi nitanunua helikopta mwenyewe. Hapo je? Jamani, amina. Na niliwaambia jana, hakuna pepo gumu kutoka kama pepo la umaskini. Na ile alitoki kwa kukemea. Nilikuwa pepo la umaskini linatoka kwa kukemea, hakuna pepo, hakuna mlokole ambaye angekuwa maskini. Wote angekuwa matajiri. Jamani, amina. Hili ni kazi, mipango, maarifa. Ndio namna tunavyokemea hili pepo. Sasa headquarter ya mipango, headquarter ya maarifa, headquarter ya utaalamu huo ndio miradi na maendeleo. Mmepewa jukumu hili. Tuongozeni basi. Hebu mtikise mwenzako mwambie tuongozeni basi. Haya. Tatizo la tisa la dunia kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Jamani, amina. Tatizo la tisa la dunia ni kuondoa ubaguzi na upendeleo. Reducing inequalities. Kuondoa ubaguzi na nini jamani? Na upendeleo. Moja ya tatizo la dunia ni ubaguzi. Na moja ya tatizo la dunia ni upendeleo. Kwa ubaguzi, misingi ya ubaguzi iko mingi katika dunia. Msingi wa kwanza wa ubaguzi ni kabila. Kabila la mtu inaweza kuwa ni chanzo cha ubaguzi. Msingi wa pili wa ubaguzi ni rangi. Rangi, kala, kwamba we ni mweusi au mweupe. Kala, rangi. Nataka mtoto wangu akasome udaktari kwenye nchi fulani. Kaniambia, oh baba askofu, simpeleke kabisa, sababu kule wanafunzi wa Afrika wanabaguliwa, hata pewa muda wa kufanya operation kwa watu kwa sababu mweusi hawezi kumuoperate mtu wa rangi ile. Jamani, mnanielewa eh? Kwa hiyo atarudi huku daktari kiwete, kwa maana hana ujuzi mkubwa. Jamani, si unanielewa eh? Na theory hawezi kufanya practical kwa sababu wale watu wale hawatataka mweusi awatibu. Jamani, mnanielewa eh? Rangi. Chanzo cha ubaguzi na upendeleo, rangi. Lakini jambo jingine ni eneo analotoka. Eneo analotoka mtu inaweza kuwa ni chanzo cha kubaguliwa kwake. Jambo jingine ni elimu. Elimu inaweza kuwa ni chanzo cha mtu kubaguliwa. Mambo ya upendeleo. Sababu nyingine ubaguzi na upendeleo ni mambo ya elimu. Sababu nyingine ya ubaguzi na upendeleo ni dini ya mtu. Jamani, mnanielewa eh? Dini ya nini? Ya mtu. Kama wewe ni Muhindu au Budha au Mshinto au Confucius, hayo ni madini mbalimbali ya dunia. Au Zoroastrianism. Jamani, sio unanielewa eh? Kwamba wewe ni mpagani au Muislamu au Mkristo, unaweza ukabaguliwa kwa sababu ya dini yako. Chanzo kingine cha ubaguzi ni jenda. Jenda, jinsia, kwamba we ni jinsi gani, we ni jinsi ya kiume au ni jinsi ya kike. Unaweza ukabaguliwa kwa sababu ya jinsia yako. Jamani, si ndio eh? Jinsia yako. Chanzo kingine cha ubaguzi ni nafasi ulionayo katika jamii. Nafasi ulionayo katika jamii. Nafasi ulionayo katika jamii. Na nafasi inaweza kutengenezwa na mambo mawili, au kipato au cheo. Jamani, si ndio? Status ambayo inatokana na kipato chako au inayotokana na cheo ulicho nacho. Kwa hiyo kipato au cheo kinaweza kuwa asili ya ubaguzi au upendeleo katika jamii. Lakini mwisho kabisa ni hali yako ya mwili, kwamba wewe ni mtu mzima mkamilifu katika mwili au mlemavu. Jamani, si mnanielewa eh? Hali yako ya nini jamani? Ya mwili. Hali yako ya mwili.
Kwamba we ni mtu mzima au ni mlemavu. Sasa ubaguzi na upendeleo ni kati ya vitu ambavyo ni tatizo kubwa la dunia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni tatizo kubwa la dunia. Na tatizo hili kubwa la dunia la ubaguzi na upendeleo, bahati mbaya sana tunasema is institutionalized. Maana yake limewekewa sera na miongozo. Jamani, mnanielewa eh? Is institutionalized. Institutionalized kwa sababu limewekewa sera na miongozo katika mataifa mbalimbali ya dunia. Jamani, mnanielewa eh? Kwamba ni halali. Ni halali. Ubaguzi ni halali na upendeleo ni nini jamani? Ni halali kwa madhehebu na makabila mbalimbali ya dunia. You see? Lakini pia ziko nchi na yako mataifa, jamani, si unanielewa eh? Ambao wana sera hizo za ubaguzi na upendeleo. Jamani, si mnanielewa eh? Kwa mfano, ziko nchi ambazo mwanamke anaweza akapata ajira na mwanaume anaweza akapata ajira, na ajira ni ile ile moja ya aina ile ile moja, lakini kwa sababu wewe ni mwanamke utalipwa pesa pungufu, mwanaume atalipwa pesa nyingi zaidi. Ajira ni ile ile na cheo ni ile ile na ngazi ni ile ile. Ndio tunasema kurasimishwa kwa ubaguzi. Jamani, amina. Na sera na miundo mbalimbali ya nchi husika. No. Hebu muulize mwenzako, wewe unakotoka na wewe unakoishi, unaona ubaguzi na upendeleo wa aina gani? Ubaguzi na upendeleo wa aina gani uliopo katika mahali unakotoka au jamii unayotoka? Au muulize swali, muulize wewe mwenyewe, je, ni mbaguzi au mtu wa upendeleo? Maana tunaweza tukasema ulikotoka, kumbe wewe mwenyewe ndio baguzi lenyewe. Jamani, amina. Sasa hili ni tatizo la dunia. Jamani, Bwana asifiwe. Inequalities. Sasa ukisoma Biblia inavyotuonyesha Wagalatia, hebu tusome Mathayo 22 tuone Mungu anasema nini kuhusu ubaguzi. Mathayo 22 mstari wa 16. Mathayo 22 mstari wa 16. Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi wakasema, Mwalimu, twajua kuwa wewe mtu wa kweli na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana hutazami sura za nini? Za watu. Unamwona Yesu huyo, sifa za Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Haangalii cheo cha nani jamani? Cha mtu. Wala haangalii sura za nini jamani? Za watu. Mungu wetu ni Mungu asiye na ubaguzi. Yesu wetu ni Yesu asiye na upendeleo. Haangalii cheo cha mtu wala hatazami sura za nini jamani? Za watu. Is impartial. Jamani, haleluya. Hebu tusome andiko jingine. Matendo ya Mitume sura ya 10. Twende Matendo ya Mitume sura ya 10. Tunataka tumuone Mungu wetu. 10:34. Matendo ya Mitume 10:34.
Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana nini jamani? Hana upendeleo. Nakumbuka haya alikuwa anasema kwenye nyumba ya Cornelius, maana na wao wamempokea Roho Mtakatifu kama Wayahudi. Jamani, amina. Wa mataifa nao wamempokea Roho Mtakatifu kama nani? Wayahudi. Anasema hakika namejua sasa kwamba Mungu wetu hana nini jamani? Sasa angalia, haangalii cheo cha mtu, position and status. Jamani, amina. Haangalii sura ya mtu, race, na hana nini jamani? Upendeleo. Huyo ndio Mungu wetu. Haleluya. Wagalatia 2:6. Wagalatia, tusome andiko jingine. Tumuone Mungu wetu. Wagalatia 2:6. Lakini wale wenye sifa ya kuwa wanacheo walivyokuwa navyo vyote ni mmoja kwangu. Walivyokuwa vyovyote ni mmoja kwangu. Mungu hapokei uso wa nini jamani? Wa mwanadamu. Nasema hao wenye sifa hawakuniongezea nini jamani? Kitu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Hawakuniongezea kitu. Haya ni maneno ya Mtume Paulo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wenye sifa na wasio na sifa hawa ni mmoja tu kwangu mimi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mungu wetu hana upendeleo. Ni Mungu wa utu na ni Mungu wa usawa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu wa utu na Mungu wa usawa. Halafu hebu tuone jinsi ambavyo Mungu anataka tuwatendee watu wengine. Tuangalie Mathayo. Tuangalie Mathayo sura ya 7 mstari wa 12. Mathayo sura ya 7 mstari wa 12. Biblia inasema, basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hivyo ndivyo Torati na manabii. Mungu anasema yoyote mnayotaka mtendewe na watu, na ninyi vivyo hivyo watendeeni hivyo hivyo, maana kwa kufanya hivyo ndio utimilifu wa Torati na nini jamani? Ni manabii. Hapa niwaulize hapa, kuna mtu hapa anapenda abaguliwe? Kama unapenda kubaguliwa, nyosha mkono juu kwa sababu yoyote ile. Hakuna mtu anapenda kubaguliwa. Basi Biblia inasema hapa, kama wewe upende kubaguliwa, na wewe usiwabague watu. Jamani, amina. Jamani, amina. Nani hapa mwingine anataka mwenzake apendelewe dhidi yake? Unataka mwenzako wapendelewe dhidi yako? Kuna mtu anataka hapa? Hamna. Kama hutaki watu wapendelewe kinyume chako, na wewe usiwapendelee wengine. Jamani, amina. Kwa sababu asili ya Mungu ni Mungu asiye na ubaguzi na ni Mungu asiye na upendeleo. Haleluya. Hebu pokea asili ya Mungu kwa jina la Bwana. Hebu tuangalie andiko jingine tena. Nafikiri hilo andika tu Luka 6:27 mpaka 31, utasoma mwenyewe. Luka 6:27 mpaka 31. Sasa kwa hiyo haya makundi haya ambayo yamebaguliwa haya makundi haya ambayo yamebaguliwa haya yamenyimwa usawa haya. Hayo makundi hayo ni miradi ya idara ya miradi na nini jamani? Na maendeleo. Baina hayo makundi, design project. Bwana asifiwe. Dunia itakuwa pamoja na idara. Haleluya. Itakuwa pamoja na wewe na mbingu, maana ni Mungu asiye na upendeleo, zitakuwa pamoja na wewe. Kuna makundi mbalimbali ya walemavu. Jamani, mnanielewa eh?
Tunashukuru kwa jitihada kubwa zinazofanywa na nchi yetu katika eneo hilo. Jamani, amina. Makundi mbalimbali ya ulemavu, ya walemavu. Hebu mweleze, unafanya nini wewe kuwafikia walemavu? Idara ya miradi na maendeleo mpo? Unafanya nini? Mnafanya nini kuwafikia walemavu? Unafanya nini kuwafikia maalbino kwa mfano? Jamani, amina. Si mnafahamu visa vyao? Majimbo tumejipanga vipi kuwahudumia hawa watu? Hayo makundi hayo ndio dunia inayatazama. Haleluya. Na mbingu inatazama. Unajua ukisoma Biblia utaona Mungu yuko sana upande wa masikini, upande wa wanaoonewa. Jamani, mnanielewa eh? Those people who are being exploited by society, God is their defender. Hallelujah. Mungu anawapenda matajiri na anapenda masikini. Lakini Mungu hapendi mtu yoyote adhalilishwe, abaguliwe au aonewe. Jamani, amina. Ukimuonea mtu utapambana na yeye. Haleluya. Unafanya nini? Mimi hili jambo nikasema Mungu nisaidie nifanye kitu. Bwana asifiwe. Kwa tulipokaa kufanya analysis kwenye kanisa langu, tukasema sisi hebu tulenge kuwafikia viziwi. Tulenge kuwafikia nini? Viziwi. Kwa tukasema kama kanisa la mahali pamoja tufanye kitu. Hata kama hatuwezi kufanya kila kitu. Unajua wewe ukifanya kitu fulani, na huyu akafanya kitu fulani, na huyu akafanya kitu fulani, na huyu akafanya kitu fulani, na wewe ukafanya kitu fulani, kitu fulani jumulisha kitu fulani, si inatatua tatizo lote. Kila mtu afanye kitu. Tukasema hebu tushughulikie japo hata hawa vipofu. Kwa nikaanza nikapeleka hoja kwenye baraza ikapita. Tukapeleka kwenye baraza la utendaji, watendaji wote wa kanisa ikapita. Tukapeleka kwenye mkutano mkuu wa kanisa ikapita. Basi tukadesign huduma kanisa la viziwi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hao wasiosikia. Tukaweka mchungaji wa kusimamia kanisa na timu ya watu 7 ya kusimamia kanisa. Leo kanisa lile lina washirika 85. Jamani, amina. Mwaka jana tumefunga harusi ya kwanza. Mwaka huu tuna harusi nyingine tena ya hao walemavu wasiosikia. Bwana asifiwe. Tumewapa thamani. Wako watoto ambao yani wananyanyapaliwa kwa sababu tu hawawezi kusikia kule kwenye familia zao. Na wako watoto wa madhehebu yote pale na wa dini zote wako pale. Na sisi tumesema tutafanya hii huduma. Jamani, amina. Na kwa neema ya Mungu wengine tangu wamejiunga kanisani, kadri wanavyoendelea kumjua Mungu na kumjua Mungu, tunaona usikivu wao unazidi kufunguka zaidi. Baada ya kutengeneza ile huduma kwenye redio kwamba waje wote hapa Bethel, jamani, Bwana Yesu asifiwe, tutawahudumia. Sasa hivi sasa makanisa mengi ya mji wa Morogoro wameanza kuanzisha huduma ya viziwi, na sisi tunafurahia. Jamani, amina. Tumekuwa chachu ndogo ya kuchachua donge zima.